Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni polisi yavunja ukimya mmiliki ghorofa Kariakoo. Majaliwa ataka elimu biashara kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika uwekezaji sekta binafsi, BRT waiva, maeneo yaainishwa, fursa ziko wazi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi anika mikakati upaishaji bandari, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Slaa apongezwa bodi ithibati ya wanahabari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. MBOWE wenzake 11 matatani Songwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Biteko tuchague maendeleo na si maneno, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wanne mbaroni wizi mbolea ya ruzuku, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni zigo la Kariakoo. Kamati iliyoundwa na Waziri Kassim Majaliwa kwa maelekezo ya Rais Samia kukutana na madudu haya Kariakoo. Wenyeji wasimulia hali halisi ilivyo, bomu linalosubiriwa kulipuka, wataalamu washauri hatua za haraka zifanyike kunusuru. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hali halisi Kariakoo, majengo kuongezwa ghorofa juu na chini, kimya kimya, tofauti na matakwa ya vibali vya ujenzi. Mifumo ya maji taka, usalama nayo ni tatizo, hakuna mpangilio. Majengo ya makazi kugeuzwa maghara kinyume cha taratibu, viwanja vidogo kulazimishwa kujengwa majengo marefu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 20 ni idadi ya watu waliofariki dunia kwenye ajali ya ghorofa lililoporomoka mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam Novemba 16. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo ya Rais Samia, natamani waziri mkuu kuongoza timu ya ukaguzi kukagua majengo yoyote ya Kariakoo, tupate taarifa ya hali ya majengo ilivyo, polisi ipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo kuhusu ujenzi ulivyokuwa. Kilichobaini kamati ya Lowassa 147 mwaka 2000, kamati iliyoundwa na hayati Edward Lowassa kukagua maghorofa ya Kariakoo ilibaini kati ya 505 yaliyokuwepo 147 ujenzi wake haukuzingatia taratibu. Majengo hayo yameendelea kutumika hadi sasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika somo la biashara lazima sekondari, habari katika ukurasa wa 19. Zanzibar kufumua urasimu bandarini, Dr. Mwinyi azungumzia mageuzi yanayofanywa kwa sasa ikiwa ni pamoja na kupima, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika MBOWE wengine 11 Chadema walivyokamatwa, polisi yatoa onyo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi, nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MBOWE na Sugu watiwa mbaroni, madaiwa kukiuka taratibu za kampeni, CCM yatoa neno. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ripoti maalum matumizi ya akili mnemba, bomu jipya watoto chini ya miaka 13, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia eleza dunia Tanzania itakavyolisha nchi za Afrika, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili. Gazeti hili limeandika fuso ya baramia watu ya ua wanne na kujeruhi 6, habari katika ukurasa wa pili. Benki Kuu yaonya matumizi ya fedha za kigeni ununuzi wa bidhaa nchini, habari katika ukurasa wa 3. Wabandika kope watahadharishwa maambukizi ya magonjwa ya macho, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Guardiola asaini miaka miwili Man City, habari katika ukurasa wa 22. Simba yajiimarisha kileleni, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, mitaala izingatia mabadiliko yale ya kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia. Waziri mkuu asema ni muhimu katika kuboresha elimu. Alitoa maagizo hayo katika ufunguzi wa kongamano la maendeleo ya biashara, aitaka wizara ishirikiane na wadau. Habari katika ukurasa wa pili. Mikakati ya Rais Dr. Mwinyi ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Mwarobaini uhalifu wa mtandaoni waja, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi ya wadaka MBOWE na wenzake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi mkoa wa Songwe inawashikilia wanachama na viongozi 12 wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman MBOWE kwa kukaidi amri ya jeshi hilo. Pia wanachama hao wamedaiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Upelelezi kesi ya mmiliki wa ghorofa unaendelea, habari katika ukurasa wa 4. Ikupa hamasisha wenye ulemavu kushiriki uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. CCM haijamkejeli mtu CPA Makala, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Zanzibar Leo ni miongoni mwa magazeti niliyonayo mikononi mwangu, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, uimarishaji bandari kuifungua nchi kiuchumi, habari katika ukurasa wa pili. Toeni maoni kuimarisha mwongozo wa usimamizi wa mali, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kuimarisha mazingira ya uwekezaji miradi mikubwa, Othman, habari katika ukurasa wa pili. Kamati baraza la wawakilishi yaipongeza ZBS, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Pembe asikitisha ongezeko la vitendo vya ukatili, habari katika ukurasa wa pili. Rais Goita amteua Maiga kwa waziri mkuu mpya wa Mali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, Chadema sikio la kufa, wakiuka taratibu na maelekezo ya jeshi la polisi mkoani Songwe, wafanya vurugu na kujeruhi askari wawili, MBOWE wenzake 13 wawekwa kizuizini. Jeshi la polisi latolea ufafanuzi wa sakata hilo, habari katika ukurasa wa 4. Makala CCM haitatumia ukubwa wake kuvunja utaratibu uliowekwa uchaguzi serikali za mitaa. Namna wananchi wanavyokitumia kituo cha wateja, Wizara ya Katiba, habari katika ukurasa wa 3. Polisi yabainisha watakaopindisha sheria na kanuni za uchaguzi kuchukuliwa hatua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa Katavi, hati 691 zatolewa kwa wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani mikononi mwangu ni gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika hivi wewe hushtuki, mechi mbalimbali za weekend hii, Man City wakicheza na Tottenham, Leicester wakicheza na Chelsea, Aston Villa na Crystal Palace, Everton watakipiga na Brentford, Bournemouth na Brighton, wakati kesho Jumapili ni Southampton na Liverpool, Ipswich na Manchester United saa 1:30 usiku. Gazeti hili likiandika 6 ya 7 baada ya kushinda mataji 6 katika misimu 7 iliyopita ya EPL, mambo yameonekana kuwa magumu sana kwa Man City kuanza kwa msimu huu. Arsenal imeshinda na kupata ushindi katika mechi 4 mfululizo zilizopita katika michuano yote, na kama itapoteza mchezo huu inaweza kuwa imejiondoa rasmi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Shabalala wa Simba mwanaye Ateba amaliza ukame, aing'arisha Simba kileleni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msimamo ukisoma, Simba ina alama 28 katika nafasi ya kwanza ikifuatiwa na Yanga yenye alama 24, Singida yenye alama 23, Azam yenye alama 21, Fountain yenye alama 17. Gazeti hili limeandika rekodi za ibeba Yanga Sports Club Ibenge ya hofu, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika weekend ya turufu muhimu Championship, shughuli inaendelea, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Leo Jumamosi ni Mashujaa dhidi ya Namungo saa 10:15 Kigoma, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Habari za michezo katika magazeti ya habari mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba ya chanja mbuga, Simon Patrick ang'oka Yanga. Gazeti limeandika Simba Yanga mchekea shirikisho, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hestukizi ataka Wakongo waheshimiwe, habari katika ukurasa wa 21. Julio avulia kofia Job na Baka, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe umeandika Simba yajiimarisha kileleni, yaifunga Pamba Jiji Kirumba, sasa yageukia wa Angola CAF. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kuikaribisha Copco kombe la FA, Henrik hatolewi kwa mkopo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.